Anatuarifu kuwa wafanyabiashara wapatao 300 wanaojitafutia riziki katika ufuo wa Mama Ngina mjini Mombasa wanakadiria hasara kufuatia kufungwa kwa eneo hilo. Eneo hilo lilifungwa miezi miwili iliyopita katika juhudi za kudhibiti msambao wa ugonjwa wa COVID-19.
Maafisa wa shirika la NYS wameweka vizuizi kuwazuia watu kuingia au kutoka katika ufuo wa Mama Ngina mjini Mombasa ambao umesalia kufungwa. Wafanyabiashara waliojipatia riziki katika eneo hilo waliandamana nje ya eneo hilo lililo chini ya ulinzi mkali, wakilalamikia hali ngumu ya kiuchumi ambayo imesababishwa na kufungwa kwa kitega uchumi chao.
Tangu korona ije, Asha, sina amani mimi. Sina amani hata siku moja. Kwa sababu kile nikikaa mimi ndio mama tena ndo baba.
Hapa Mama Ngina ndio kila kitu chetu. Hapa twaja ili tupate kuendeleza maisha yetu. Kama imefungwa kama hivi, tafadhali tunapata tabu. Imagine sahi nimetoka kule nyumbani sijui naenda wapi. Huku kumefungwa. Nikirudi pale watoto wananiuliza baba vipi? Mtoto analala na kikombe ya chai rangi.
Wafanyabiashara hao wanatoa wito kwa serikali na waziri wa utalii Najib Balala kukadiria kufungua tena eneo hilo ili kuwawezesha kuendelea na shughuli zao.
Tafadhali naomba Mheshimiwa Waziri wa Wanyama Pori, tafadhali tufungulie hii sehemu na sisi tupate riski za kuendeleza maisha yetu.
Mwakilishi wa wafanyabiashara hao Simon Mariga anahoji utaratibu unaotumiwa kuwaruhusu baadhi ya wafanyabiashara kurejelea shughuli zao ilhali wengine wamezuiwa.
Sisi tunalia kwa rais. Wale wawakilishi ambao wameweka hapa ni kama wametusahau. Golf club iko hapa ndani. Kuna bar, kuna hoteli pale ndani Florida ambayo ina operate mpaka sasa, utakuta gari zimejaa pale, watu wako ndani. Lakini sisi ambao ni wafanyikazi wa pale tumekaa hapa miaka nyingi, tunatolewa tu juu juu, hakuna mtu wa kutuangalia. Hata tukirudi tena ni impromptu, unatolewa leo unapatiwa, hakuna notice.
Nikiripotia Darubini ya Channel 1, jina langu ni Bidala Juma.